Ndio maana wao wanawapa nini? Parable. Lakini nyinyi nawapa the real thing, kile kitu chenye habari, message ya kingdom ndio nawapa ninyi.
Hello, naitwa Dr. Gunewe, balozi wa ufalme. Bado nimejikita zaidi katika kuweza kuweka msingi ili watu waweze kuelewa zaidi tuseme vitu vya msingi vya kumsaidia mwanadamu namna ya kuitawala dunia. Na kabla tujajikita katika kuweza kuzama kwenye mambo mazito ya mfumo wa kuitawala dunia aliyodisainiwa na vitu vingine, lakini nataka tuweze kurudia mara kwa mara vitu hivi, msaidie mwanadamu kwamba mwanadamu ni mtoto wa Yahweh Elohim, wale walio katika majina ya kitabu cha maisha na wamekuja duniani kwa ajili ya kutawala na si vinginevyo. Kwa hiyo msingi huu ni muhimu kwa sababu ni lazima turudie iingie kwenye akili za watu ili mafundisho ya dini yaweze kuondoka na kuweza kurudi katika, ili wanadamu warudi kwenye ile hali ya kiutukufu ya kiufalme iliyokusudiwa. Sasa naomba leo nizungumze na wewe juu ya nguvu ya mwanadamu, the power of man, nguvu ya mwanadamu. Na tunafahamu kabisa kwamba mwanadamu ndiye mamlaka ya juu katika dunia hii na ndiye mtawala, ndiye mfalme, na alikwisha rejesha ufalme, yeye ndiye mtawala. Sasa kwa haraka haraka kuna kanuni muhimu ya kujua nguvu ya kitu, na kanuni hii huwa ipo kama ifuatavyo. Mara zote ili upate kujua nguvu ya kitu chochote huwa tunaangalia vitu vitatu vya msingi. Cha kwanza tunaangalia kusudi, au kwa Kiingereza inaita purpose ya kuumbwa kwa kitu husika. Maana katika purpose tunaangalia why that thing has been created. Tunaangalia kwa nini kitu hiko kimeumbwa, kwa nini kitu hicho kimekuwapo. Maana ile kwa nini kimekuwapo, maana ndio inaleta jibu la kusudi, kazi iliyokusudiwa kile kitu. Tunazungumzia habari ya general function. Kwa hiyo nguvu ya kitu chochote kwanza huwa tunachimbua kwanza kwa kujua kusudi la hilo kitu la kuwepo. Kwa nini hicho kitu kimeumbwa, kusudi lake ni nini? Lakini cha pili tunaangalia kiini, au Kiingereza tunaita essence cha kitu. Tunaposema kiini, tunaangalia ile asili ya ndani, ile intrinsic nature ndani ya kitu, ndani kumeumbwa kwa namna gani. No. Lakini cha mwisho tunaangalia umbo la nje, umeona, la kitu. Ni umbo la nje la kitu. Tunaangalia morphology. Hii tunaangalia sasa ile asili ya nje au extrinsic nature. Ni sawa tu hata ukitaka kuangalia uwezo wa gari, huwa gari tunaangalia gari imekusudiwa kwa ajili ya nini? Kubeba mizigo au kubeba abiria, au kubeba nini? Imekusudiwa ni kwa hiyo unaangalia purpose. Kwa hiyo unaangalia kusudi, general function, lakini unaangalia kiini ndani yake gari kwenye engine imeumbiwa, imetengenezwaje, mfumo wake, matumizi yake ya mafuta ni diesel, petrol. Unaangalia intrinsic nature na vitu vyote vya ndani. Unasikia kwa mtu anasema 6 cylinder hii ngapi? Yani zote hizi ni kiini, essence ndani. Lakini tunaangalia mwisho, tunaangalia umbo la nje, morphology. Hii gari imedesigniwa kubeba mizigo au chochote. Kwa hivi ukijumlisha vitu vitatu ndio unapata power ya kitu, nguvu ya kitu. Sasa tukirudi kwa mwanadamu, ili uweze kujua nguvu ya mwanadamu lazima uangalie pia vitu hivi vitatu. Utaangalia kusudi lililokusudiwa la kuumbwa, general function. Utaangalia kiini, essence ndani yake. Umeona ile nafsi yake imeumbwa namna gani, ile nature ya nafsi, intrinsic nature. Lakini utaangalia umbo la nje, morphology, imeumbwa namna gani, kwa ajili ya kufanya kitu gani. Hivi vitu vitatu ndio unapata power ya mwanadamu. Sasa kwa haraka haraka yako maandiko yafuatayo yanaweza kutusaidia matatu. La kwanza, Mwanzo 1:26, nitatumia toleo la Ufalme. Inasema Elohim akasema, na tumfanye Adam kwa taswira au nakala yetu, Betsamen, sawa sawa kama sisi tulivyo, Kidmuten, ili awe mtawala wa kifalme kwa samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na dunia yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya dunia. Unaweza kuona hapa tumeanza kupata majibu. Aha, kumbe ile essence ya ndani ya mwanadamu, essence ya ndani ni Yahweh Elohim mwenyewe. Ndio anasema tu kama anasema hivi, kwa nakala au taswira yetu sawa sawa kama sisi tulivyo. Kwa hiyo kiini au essence, intrinsic nature ya mwanadamu, yeye ni Yahweh Elohim, copyright. Hapo tumeshapata majibu. Sasa tukiangalia kusudi, anasema hivi, ili awe mtawala wa kifalme akatawale dunia, awe mtawala wa kifalme akatawale dunia kwa mfumo wa kifalme, kwa samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na dunia yote na kila kitu. Unaweza kuona. Kwa hiyo hapa tunapata pia kusudi, why man was created.
Kwa tumeshapata purpose, general function ni kuwa mtawala wa kifalme kwa dunia, kwa wanyama na kila kitu. Unaweza kuona hapo. Lakini ukija tena andiko la Mwanzo 1:27 anasema Elohim akamuumba yule Adamu kwa nakala yake na taswira yake, alimuumba mwanamke na mwanamume. Unaweza kuona Mwanzo 1:27, Elohim akamuumba yule Adamu kwa nakala na au taswira yake, alimuumba mwanamke na zakal na mwanamume unkeba. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe Adam ambaye huyo mwanadamu aliumbwa ni Adam ni mwanamke na mwanamume wote ni Adam, lakini waliumbwa morphology yao ni tofauti, maumbo ya nje ndio tofauti. Huyu alimuumba mwanamke zakal na mwanamke unkeba, maanake maumbile yao yanatofautiana morphology yao, lakini wote ndani ya intrinsic nature au ile essence yao ni Yahweh Elohim, na purpose yao yote iko sawa, kwa sababu neno Adam hapa linamwakilisha mwanamke na mwanamume, wote sawa, maanake wote wameumbwa kwa ajili ya kutawala dunia, kutawala nyama, na wote pia nature yao ya ndani iko sawa. Unaona? Na ukisoma hapo Mwanzo 1:28 anasema Elohim akawabariki, Elohim akawaambia zalisheni, yani fanyeni vitu kutokea, Peru, mkaongeze uzalishaji, urvu, kisha uzalishaji huo ujae dunia nzima, umiru, na kutisha uzalishaji usipungue, vyakubushwa, mkawe watawala wa kifalme kwa samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho. Unaweza kuona. Kwa hiyo mwanamke na mwanamume wote ni wameumbiwa kutawala kusudi moja, kutawala dunia. Kwa hiyo wote purpose yao ni moja, kutawala dunia. Lakini pia wote asili yao intrinsic nature wao ni asili yao ni Yahweh Elohim. Lakini tunakuja utofauti kwenye, tukija kuangalia kwenye umbo la nje la kitu morphology, ndio tunatofautiana kati ya, kwa hiyo mwanamke na mwanamume wanatofautiana morphology, na vyote hivi ndio vinavyompa nguvu ya kiumbe husika. Kwa hiyo nguvu ya mwanamke ipo katika hivi vitu vitatu na mwanamume hivyo katika hivi vitatu, lakini kitu cha ziada kimetofautishwa katika umbo la nje la kitu morphology. Mwanamke ameumbwa kulingana na nature yake na ile ndio power yake, yani umbo lake la nje ndio power yake, na mwanamume umbo lake la nje ndio power yake, lakini kiini cha ndani kinachofanana wote ni power yao, lakini pia na kusudi lao ni power. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba power ya mwanadamu inapatikana katika kuangalia haya matatu, kusudi lake nini. Kwa hiyo mwanadamu akirudi katika kusudi lake la kuitawala dunia, tayari nguvu yake inarudi kama mtawala mkuu. Lakini pia akirudi katika essence au kiini kwamba yeye intrinsic nature, yeye asili yake ya ndani nani? Ni Yahweh Elohim. Kwa hiyo ni Yahweh Elohim aliye duniani ndio anayetawala dunia. Unaweza kuona power inaanza kuonekana hapa, lakini umbo la nje amedesainiwa kwa ajili ya kufanya kazi duniani. Manake power yake ipo katika hili eneo la kiutawala dunia. Ameumbiwa mikono yote ni kwa ajili ya kufanya kazi, kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Ameumbiwa vitu vyote kwenye mwili, vyote kazi yake ni ndio vinampa power ya kuweza kukaa kwenye dunia. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuelewa kwamba nguvu ya mwanadamu ipo katika, cha kwanza, anaporudi kuitawala dunia; cha pili, anaporudi kwamba kujua kwamba yeye asili yake ya ndani ni babake wa mbinguni Yahweh Elohim, lakini pia umbo lake la nje linampa power kubwa ya kuidhibiti dunia. Ndio maana walio wenye mwili wote ndio wana mamlaka ya kuidhibiti dunia, ya kutawala dunia. Kwa hiyo asiye na mwili wote ambao ni pepo nani, hana power ya dunia hii. Kwa hiyo unaweza kuona sisi wenye mwili morphology yetu inatupa power ya kuwa na mamlaka ya juu duniani. Naomba hilo tusisahau sana. Asante. Naomba serikali ya mbinguni iwabariki. Asante. Naitwa Dr. Gunewe, balozi wa ufalme.
Biblia imesema kabisa mtoto ambaye ana elimu ya ufalme mbinguni huwa anakuwa na hazina ambayo anatoa vitu nini? Vipya na vya kale. Maana huwezi ukatoa vitu vipya kama huna elimu ya ufalme wa mbinguni. It's impossible. Come on. Hallelujah. Kwa hiyo pia ukijifunza injili ya ufalme utakuwa unatoa vitu vipya wakati wote. Ndio maana wao wanawapa nini? Parable. Lakini nyinyi nawapa the real thing. Kile kitu chenye habari, message ya kingdom ndio nawapa ninyi.
Mungu anao watumishi aliojisazia.